Ulikuwaga zamani bwana. Mtoto wa sasa hivi nafikia mimi nacheza mpira, cheza mpira una eti wewe.
Ah, Dobi mkongwe.
Kila masia. Malizia hapa fundi wa mpira kuanzia 61 mpaka 99, ukinipa mbaya ninakupa nzuri, ukinipa nzuri nakupa mbaya.
Acha.
Kama kawaida yangu mtoto wa kiume hiyo. Mzee wa inside 10.
Inside 10 una 38.
Mgongoni huku. Ukinipa mbaya ninakupa nzuri, ukinipa nzuri nakupa mbaya. Ukienda Masantula
Ikirudi ngoma ya Pwita mkongwe.
hiyo naambiwa huku mtu anakaa, huku mtu anakaa.
Chest in the building au body freeze.
Body freezer wananiita sasa hivi. Striker mtu anafanya vitu vyake duniani.
Ndio kama kawaida.
Vipi mna bwana? Kama kawaida eh?
Fresh.
Vipi leo usiku unaona leo usiku
Nilikuwa nimechomoka, nilikuwa nimeingia Kahama siku mbili tatu, lakini kule sijakaa kwa raha, muda wote nawaza madambala. Nimekuja kwa ajili ya dambala.
Hapa vitu vimelala. Leo nataka nikupe dambala katika majanti wawili.
Ndio.
Wababe wawili watoto wakawe hao. Ninavyokuambia kawe sijui unaelewa.
Nakuelewa.
Wazungu nyio sasa mnaita kawe. Sisi wazungu tunaita kawe.
Njia ya ng'ombe.
Njia ya ng'ombe kwa sisi wazungu. Tunaenda sana nje kupata panda ndege, tunaita kawe.
Ndio natulia hapa, nataka sikilize hilo dambala.
Unataka kusikiza nini?
Hilo dambala upande wa nyumbani hilo.
Leo sasa nataka nikupe majanti wawili.
Ndio.
Mzigo huu hapa nataka nikupe.
Hii nini sijaelewa.
Ila amani ya Tanganyika Packers, mbungi ilipigiwa hapa kipindi hicho.
Amani ya nini? Ah, acha mkono.
Mbungi imepigiwa hapa.
Ila amani ya Tanganyika Packers.
Moja kwa Tanganyika Packers. Hii kenda kenda unaona kenda kenda, unaona kenda kenda.
Kweli kenda kenda ili.
Sijui unaelewa vizuri.
Hii kweli Tanganyika Packers mkongwe.
Mbungi imepigiwa hapa.
Yaani hiyo mbunge unataka kunipa imepigwa hapa.
Imepigwa hapa unaambiwa.
Lakini unaonekana hii kitambo 61 99 mpaka
Hiyo kuanzia 61 mpaka 99.
ila amani umepata wapi mkongwe?
Na maana kuitwa mkongwe uelewi ndugu yangu rafiki yangu. Maana kuitwa mkongwe mimi mtu wa hivyo vitu unavyoniona.
Naomba nikupigie kama na jukwaa kuu.
Ndondoshee.
Nimeangusha.
Ni haki yangu kundondoshea.
Naomba kuendelea.
Kama endelea.
Ndio.
Leo sana nakupa wababe wawili. Watoto wakawe hao. Ndio kwa timu moja waita Bini Abadi.
Bin Abad. Kana watu fulani kama Waarabu Arabu.
Waarabu Arabu hao Bini Abadi.
Bin
Hao wanatisha kawe zima unaambiwa. Hao wana muziki CD 700 hao.
70.
Tena kanda yenyewe kana mageka na kama santula nini tape ule.
Tepu.
Ndio natumia. Hao Bini Abadi wakuta timu moja wajiita Unga Unga.
Wote watoto wa kawe.
Wote watoto wakae unaambiwa majanti Unga Unga wajifanya wababe, hao huko watu wa kitabu.
Ah, huku watu wa kitabu au Bin Abad, hao ndio ndele nyingi, wauni masela.
Hiyo kija Bini Abadi nakupa viongozi wa Bini Abadi.
Samani mkongwe.
Walikuwa
Kwa hiyo ilikuwa hii ni sawa sawa, yani kwamba yani hii mechi au dabi kati ya mashehe na wavuta bangi na wauni.
Navuta bangi, na wauni.
Mashehe Bin Abadi.
Navuta bangi.
Nasikiliza mkongwe.
Sijui unanipata vizuri.
Ndio.
Nakupa viongozi. Kuna mtu mmoja kiongozi wa Bini Abadi mwenyewe. Bini Abadi mwenyewe kwanza tajiri.
Huyo kwani jina la timu kumbe ilikuwa jina la tajiri.
Tajiri anaitwa Bini Abadi, mwenye hadi zake mjini, ana hadi za magari sasa hivi. Kafungua hadi za magari Bini Abadi.
Bin Abadi.
Bini Abadi huyo. Huyo ana mawe mpaka ana mawe tena. Sasa hivi anauza magari, akapoteza magari Mlimani City hapo kendo unamkuta.
Ndio.
Mbezi Beach huku.
Bin Abadi.
Anauza magari Bini Abadi huyo.
Ndio.
Wanamuita Halidi Bini Abadi.
Khalidi Bin Abadi.
Jina lake ni Halidi Bini Abadi.
Bin Abadi. Ndio.
Unanipata vizuri?
Nakupata mkongwe.
Hiyo kiongozi mwenzie anaitwa Awazi Kilo.
Awazikilo.
Awazi Kilo.
Huo ukoo wa Mzee Kilo si Usala Kilo nani huyo?
Sala Kilo, okay Kilo, huyu nani Chia Kilo sijui. Awazi Kilo. Sasa hivi yuko migration Tanga sijui Arusha huko.
Uhamiaji.
Ni uhamiaji yupo huko.
Ah, yupo kwenye chombo.
Na yupo kwenye chombo Awazi Kilo huyo hapo hatari.
Awazikilo. Ah, mkongwe.
Mimi nakupa watu waliokuwepo nakupa na matajiri wa timu. Huyo Bini Abadi na Awazi Kilo unaambiwa wote walikuwa madoni unaambiwa.
Bwana, kweli hiyo timu ilikuwa hatari.
Timu ilikuwa iguswi. Yaani ukizungumza swala la mpira Bini Abadi ametembea kila idara.
Ndio.
Mungu akupi vyote Bini Abadi wamepewa.
Ah, kwa huko wanakula karanga huko wanapiga mluzi.
Kwanza wana hekima. Wanapiga uruzi. Na asikudanganye mtu, mpira bila Mwarabu sio mpira huo. Mwarabu lazima awepo.
Kabisa. Kabisa. Ndio maana kuna mambo ya vitabu.
Sasa ngole movie ya Nodi hamna sauti.
Au angalie movie ya nani bila sauti, lazima tu nani.
Ndio nakupa siri ya Bini Abadi leo sasa nisikilize.
Ndio.
Hiyo namba moja.
Ya Bin Abadi.
Bini Abadi.
Hapo unanitajia squad kikosi.
Nakutajia squad wazungu wanaita. Chest debut tulia hivyo. Punguza mchecheto.
Umetulia.
Nakutajia kikosi kilichokuwepo duniani, kikosi chenye mashambulizi hakijai kutokea mpaka leo hii. Nimezunguka kwenye ndondo zote Tanzania sijawahi kukutana ndondo kama hiyo. Yule ambaye jasho liko linatiririka namna hii. Au Bini Abadi alivyokuwa na Bini Abadi wana nje huko wanavanga. Mpiga wanavanga, mpiga ngoma anaitwa mtu mmoja anaitwa Bundala.
Nje, yani Waarabu nje wanavanga.
Mtetelekete, mpekelekete, tekelekete. Hiyo hatari.
Mpiga goma kubwa Bundala.
Mpiga goma kubwa Bundala hiyo.
Yupo huyo jamaa?
Yupo mpaka leo yuko Mwananyamala nasikia.
Bundala. Anatoa Mwananyamala kuja Tanga.
Tuachane na nakutaka nikupe kikosi. Sikatishe uondo baba.
Natulia.
Nakupa kikosi.
Ndio.
Hiyo namba moja mtu mmoja anaitwa Chuchuru.
Chuchuru.
Kaka yake na Shabandile, huyu Shabandile golikipa kaka yake.
Kakake Chuchuru.
Chuchuru huyu anavaa kofia unaomba namna hii. Huyu anadaka kufuru mwindadi Chuchuru. Sio Chuchuru mwenyewe nilikuwa nazifahamu sifa zake. Mwanaume kwanza akaenda ni giant huyu hapa. Muda mwingine mpira ulikuwa ukipigwa anadaka na mkono mmoja ba.
Ba kama unju binunuki.
Sio kusema mazingaombo, ngoma ilikuwa inapigwa wenyewe ikija hii hapa na kukusanya niletea huko.
Ba. Acha mkongwe, acha mkongwe. Huyo Chuchuru huyo.
Chuchuru anapo alikuwa na soksi hapa njano anajiwamba.
Mnazi umepanda.
Kwanza golini anatamba yeye unaambiwa ukipiga mbaya na yaani ukipiga tu mbaya kasefu, ukipiga ukasefu. Alikuwa na ulemavu Mungu sasa Mungu hawezi kupa vyote.
Ndio.
Ila bwana mkubwa kwenye kudaka yuko vizuri.
Chuchuru mimi nakuja kumjua Chuchuru dakika za mwisho anauza chipsi.
Chuchuru. Ah, maisha tu sasa hivi yuko Mbande huko kajenga sijui kwa dalali yuko Mbande. Chuchuru golikipa wa Biniabadi huyo, kipa wa mpira.
Hiyo namba 1. Biniabadi.
Ndio ndugu yake na Shabandile.
Ndio. Shabadi ile
Shabandile vitu kwa huyo Chuchuru katokea Mikocheni ila kale kaja kufanya kale kahamia ndo kuja kufanya kazi. Na watoto wa Mikovila wale.
Ah bwana. Mikovila.
Shabandile.
Nakupa vitu vyako.
Afu ana Dile mdogo naye yupo JKT yupo kwenye timu hii.
Hapa JKT.
Dile mdogo.
Ah bwana, ndio.
Nakupa watu namba ngapi?
Hiyo namba 1.
Namba 1.
Ndio.
Namba 2 mtu mmoja alikuwa anaitwa Taiti Kamba.
Taiti Kamba.
Taiti Kamba mzee wa misamba.
Huyu Taiti Kamba si ndo ana ndugu na kina Koba, Mohamed Koba.
Mohamed Koba ndio ndugu zake, Uruka Koba, Urukuwe ndo wao.
Huyu Taiti Kamba ilikuwaje mpaka akaitwa Taiti Kamba?
Taiti Kamba muda wote Taiti imemwamba Taiti Kamba. Muda wote mwanaume anaenda.
Ah. Yaani uwanjani alikuwa na taiti.
Unaambiwa ana upala kama kadola buibui ukimuona muda wote. Upala muda nywele hana. Shuleni alikuwa achabu wakati anasoma. Taiti Kamba.
Ah, yaani kwenye
Fullback ya mpira, fullback namba 2 aje kutokea.
shule anaje kuchapa kwamba sana nywele.
Ana nywele. Watu wao mlemavu wa nywele kumbe nywele apendagi tu kanazo mpaka leo hii maskini ya Mungu.
Yuko wapi Taiti Kamba?
Yupo Kigamboni Taiti Kamba fullback ya mpira. Ukizungumza mafullback Tanzania hii, Taiti Kamba kacheza ligi kiwanja Kinesi peke yake na wachezea ligi daraja ya kwanza, wengine wote ligi kuu. Na ndio walioanza kwenye hiyo timu.
Yaani wengine wote wanachezea ligi kuu, yeye peke yake ndio kaanza.
Ligi kuu yeye peke yake ndio kaanza.
Ah, Taiti Kamba.
Huyo Taiti Kamba ilikuwa fullback ya Biniabadi panga pangua. Team captain yeye unaambiwa.
Ah, unasema gani? Bench Usinga.
Mbebeji.
Alikuwa anamwaga sana uji.
Sana mitungi. Upiti uende mpira mtu abaki. Mafullback walikuwa zamani bwana, anazungumza Taiti Kamba, anazungumza kweli Taiti Kamba fullback ya mpira.
Ah, kaona kaambia fullback wa zamani sasa hivi kuna utofauti mkubwa.
Ufolo tofauti. Fullback ya zamani ilikuwa inakaba sana, lazima fullback striker aenda kufunga, Edinado aenda kufunga, watu wanamwangalia. Mimi ninakupa watu walikuwa wanacheza mpira zamani ndio ninakutajia hapa.
Nimetulia.
Majiant.
Nimetulia.
Ninakupa fullback namba 3. Fullback ya mpira hiyo. Huyo anaitwa Mode Saraka.
Mode Saraka.
Mode wa kuitwa Saraka.
Mode wa Saraka.
Wa Saraka.
Nasikia huyu yuko nani?
Yuko maeneo ya Boko.
Boko boko Mode Saraka.
Hiyo namba alikuwa fullback baba.
Namba 3 napata tu kweli.
Namba 3 tatu kweli, tatu haipitiki.
Yaani kama tatu kabala kweli.
Tatu haipitiki, unaambia uende mpira mtu abaki huyu hapa.
Mtu abaki.
Mwanaume anamwaga mitungi muda wote mfupi akikimbia bwana anakimbia hivi na vidole unaweza kusema mtu na nani wale. Digi digi.
Digi digi mashine.
Ukimbiaji wake Mode Saraka huyo.
Mode Saraka.
Mfupi. Juu anaenda naye, chini anaenda, kipitwa analia.
Chini anaenda.
Umesikia? Hiyo namba fullback namba 3 hiyo. Mtu mmoja anabaki kimbia kama nguchiro hivi. Wakutwa Mode na Saraka.
Mode Saraka huyo.
Huyo fullback yuko fullback kweli, fullback ya mpira unaambiwa. Huyo akubali kupitwa unaambiwa.
Ndio.
Yule mbona ngoma ikipitwa mbona alikuwa analia namna hii.
Ah.
Akikimbia, ukimpita hivi analia namna hii.
Ah.
Taki apitwe mwanaume.
Mode Saraka namba 3.
Mode Saraka namba 3 huyo. Kwa alikuwa anakaa bichi huko bichi bichi kwa alikuwa anaishi huko. Umesikia sasa?
Ndio.
Hiyo fullback namba 3 hiyo. Hiyo namba 3 na ninavyokuambia namba 3 Mode Saraka alikuwa akipita. Analia unaambiwa. Ngoma naomba namna hiyo.
Ah.
Watu wanavaa.
Analilia uwanjani tofauti na beki sasa hivi wetu anaenda kulia vyumbani.
Analia uwanjani. Nani anamkutajia?
Mode Saraka.
Mode Saraka fullback ya mpira, fullback ya kushoto yo, fullback kutoka Songea. Ni mtu wa Songea na hisi yule. Babake mchungaji.
Babake mchungaji.
Babake ni mchungaji. Ana kanisa Boko. Mode Saraka mtu wa dini sana naye.
Ah.
Wenyewe mtadago bet.
Dagobeti.
Kwa majina ya kisisi, majina yetu sisi watu wa mpira ni Dagobet mwenyewe. Huyu namba anasaidi. Kiwanja hata kama kina nyasi yeye anaslide. Namba 3 mtu mmoja anaitwa Mode Saraka.
Mode wa Saraka.
Mode wa Saraka.
Ndio.
Huyo anaambia babake ni mchungaji sasa hivi.
Ah.
Mchungaji babake Mode Saraka alikuwa anakaa chini Mbezi Beach.
Ndio.
Sasa hivi anaishi Boko. Huyo naomba alikuwa na kanisa. Huyo naomba kanisani babake afanye maombi mpaka kwanza maombi. Ah jamani tunamsifu sasa leo jamani Mode Saraka jamani. Ni mgoni alikuwa. Tunamsifu jamani ndugu yetu Mode Saraka jamani.
Yaani baba anamtaja mwana tunamsifu Mode.
Kanisani hapo. Misa iendelee bila kutaja Mode Saraka, misa hizi kuendelea. Wanamuita Dagobeti, fullback ya mpira hiyo, chini inaenda juu inaenda.
Dagobeti.
Haielewi Kiswahili hiyo. Sijui walipata vizuri. Nakuja namba 4 beki ya kati. Mzima umeme.
Unaniacha mkongwe.
Nakupa namba 4 anekata umeme Biniabadi.
Ndo nataka nimsikie.
Mwanaume wa kuruka misamba juu huyo.
Kichwa chake hiki unaambiwa kama mfuniko wa bungo. Mwanaume anajua shughuli ya mpira. Mwanaume anajua kupika. Maana kazi yake nyingine anapika. Watu wana kazi zao mjini tukiachana na mpira. Sauti ana. Sauti yake ya kukoroma. Huyu anaitwa Jamali Macherenga.
Jamali Macherenga.
Jamali Macherenga huyo. Kichwa unaambiwa hiki. Upiti huyo beki wa mpira, miguu yake imekaa hivi unaambiwa. Unaweza kusema tena za kingamuzi.
Jamali Macherenga.
Jamali Macherenga.
Yupo.
Yupo huyo mpaka leo, kazi yake kupika tu, anapika. Boli anapiga kama kawaida. Unajua shetani akizeka anakuwa malaika.
Ndio.
Ninavyokutajia tu mimi nakutajia tu kweli.
Nimewasikia watu.
Jamali Macherenga beki ya mpira. Hiyo namba 4 hiyo.
Baki.
Sauti yana beki ya mpira namba 4. Sijui unanielewa vizuri.
Nakupata mkongwe.
Nakupa namba 5.
Nani tena huyo?
Namba 5 alikuwa anacheza timu hii.
Hapa.
Hapa baba alikuwa.
Simba Sports Club.
Simba Club. Namba 5 huyo mwanaume. Mtu wa kuitwa Boniface Pawassa.
Boniface Pawassa.
Pawasa huyu BIN ABAD katimia hiyo unaambiwa.
Pawasa kumbe nani alikuwa analeta watu Biniabadi.
BIN ABAD anashusha watu. Mtu mmoja alikuwa ananyoa solo dongo pala pala sio pala. Full beki ya mpira hiyo namba 5. Sijui unaelewa vizuri.
Na kusikiliza mkongwe.
Alikuwa anacheza timu hii.
Simba Sports Club.
Simba Sports Club unaambiwa. Hiyo Simba alikuwa akinukisha kija kwenye ndondo, BIN ABAD alikuwa anakinukisha timu kama ya babake. Boniface Pawassa huyo.
We Boniface Pawassa alikuwa anakuja.
Kacheza BIN ABAD.
Alikuwa analetwa.
Analetwa. Basi wana hela viongozi wa BIN ABAD na Wazikiro.
Biniabadi.
Wana mawe kama wana kufuru mwindadi unaambiwa. Mwanaume Pawasa ndio alikuwa anatimba kwa BIN ABAD. Jezi zao alikuwa anavaa jezi fulani za Argentina za mistari mistari.
Nazikumbuka zinashuka hivi za Argentina
Zinashuka hivi. Namba 6 hapo kuna mtu mmoja anaitwa William John huyo.
William John.
William John.
Ndio.
Hiyo katimia unaambiwa BIN ABAD hiyo ninavyokuambia. Hiyo BIN ABAD kweli. William John ndio katikati namba 6 hiyo na bwana. Anatawala tu anasambaza upendo tu mwanaume. Hiyo namba ngapi?
Namba 6 mkongwe.
William John ndio namba 6 BIN ABAD huyo. Ukija namba 8, namba 8 mtu mmoja kwa timu hii.
Ndio.
JKT Tanzania.
JKT Tanzania.
Sospeter Manyasi huyo, baba mmoja mfupi namba 8 midfielder kweli huyo.
Sospeter Manyasi.
Anasambaza upendo huyo. Anazunguka.
Sospeter Manyasi.
Sospeter Manyasi namba anajua mpira kufuru mwindani. Sasa hivi ndio yupo humo kwenye kitengo.
Wa intake na yupo kwenye chombo.
Kama kawaida yupo kwenye chombo mwanaume. Huyo namba anatema mata kulia, anafikia kushoto.
Anafikia kushoto.
Alafu baba ule uzuri wake kwenye ule Sospeter Manyasi alikuwa anaulambia mpaka hapa.
Yaani yupo groundini lakini hapo unajua nini?
Anaulamba mpaka hapa.
Jeshini nidhamu.
Kweli.
Kwa muda wote anakuwa na nidhamu.
Anaulambia afu ana time na mtu unaambiwa. Ana kipanki.
Ndio.
Shughuli anafanya kweli mwanaume mweusi.
Mtu wa wapi huyu jamaa?
Sijajua mtu wa wapi, sijamfuatilia vizuri kumuona mtu wa wapi.
Ndio.
Sospeter Manyasi ndo namba 8.
Sospeter Manyasi.
Nakuja namba 7.
Ndio.
Kawe nzima hajawahi kupatikana winga kama hiyo. Winga Tereza hiyo BIN ABAD katimia.
Ndio.
Kawe ninavyokuambia Kawe hii. Haijapatikana winga kama hiyo. Winga sio winga machachari kapita huku pika ingia huku. Tunavyozungumza winga mwenyewe unaelewa.
Nakuelewa.
Winga yenye shughuli inayotoa mpira pembeni inaingia kati kupangusa mabeki. Sasa hivi kaba mwenye nyumba wangu.
Nani tena?
Hussein Bunu fundi wa boli huyo.
Kumbe Babu Bunu.
Yuko humu sasa hivi.
Kipindi hicho yuko wapi?
Yuko humu.
Na sasa hivi yuko humu.
Yuko bado yuko humu.
Na yupo kwenye chombo.
Timu ya nyumbani kaja kuzimia hiyo. BIN ABAD.
Bini Abadi.
Hiyo mganga mtu mmoja anaitwa Sele marehemu huyo RIP.
Marhumu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Sio poa hiyo BIN ABAD katimia.
Ndio.
Baba wana shughuli. Huyo Hussein Bunu hapo ashikiki, asikira mkwala mwazini. Babu unaambia anakimbia namna sio tena valia humu fupi tu.
Tukitaki za chini.
Ana mambo mengi, chini anakosa hivyo hiyo BIN ABAD katimia.
Hamna 6 wala njumu.
Hamna 6 wala njumu.
Kosovo na nini nyingine? Kopa nini?
Kopa Mundo.
Kopa.
Hiyo winga namba 7.
Namba 7.
Nimetoka namba 7 ile. Nakuja kuna mtu mmoja anayecheza namba 9. Hiyo namba unga kala hizi.
5.
Kipindi cha kwanza akatoa timu, alileta tena timu kipindi cha pili. Na ugomvi kaanzisha.
Wakina nani hao ndo unga unga nani?
Wakina Stamili Mbonde, usitake kumficha mtu jina, Kibezi Mandondo.
Stamili Mbonde, Kebezi. Mboga ya jela.
Kala goli 5.
Wewe si ulisema kaiba viatu wapi? Ndo akafukuzwa.
Nani? Wapi Mtibwa?
Mtibwa kaiba viatu akafukuzwa, mchezaji kaiba viatu Stamili Mbonde.
Kaiba viatu. Umeelewa kwa makini?
Wameanzisha ugomvi.
Wameanzisha ugomvi wao. Hiyo steka BIN ABAD unaambiwa na
Na wao walikuwa wana mtu mmoja anaitwa Difumu, Dimawe, kidali cha mtu.
difu ngumi, hamna kitu.
Hamna kitu sasa hivi.
Sasa hivi analinda huko. Mwoga ya maisha, unamuelewa anaenda linda. Nakupa namba ngapi? Namba 9.
Ndio mko.
9 namba ikatoka Mwananyamala kwa Manjunju.
Ndio.
Ninavyozungumza namba 9 wale mabwana wana namba 9. Wewe baba ukimwona bwana mdote na story. Mdote mtu akuongea tu bwana, ila ana vitendo. Striker vichwa huyo aje kupatikana kama huyo.
Wewe striker vichwa tu.
Striker vichwa anavyozungumzia. Maana kuzungumzia hapa striker au striker vichwa. Kacheza watoto wa Afrika usiwi.
Wa kuitwa Mohamed bin Dau.
Mohamed bin Dau.
Bin Dau huyo. Huyo mda wote mtu wa story. Ukimwona kama mtu ila ni mnyama sana kwenye mpira. Ana roho mbaya. Baba striker. Mwe baba. Magoli hapa vichwa. Kama nyoka magoli yake. Lazima kupige hapa kwa ndosi. Mwanaume kapiga hivi. Kipindi cha kwanza.
Tatu peke yake.
Hajapiga hata goli moja kwenye mguu, katumia kichwa tu.
Yaani magoli matatu kashindia kwenye ndonga.
Kashinda kwenye Mohamed bin Dau.
Anaitwa nani? Mohamed bin Dau.
Yuko Mwananyamala kwa Manjunjuru anapoishi huyo. Ninapozungumza mastreka huyo striker kweli. Mwembamba ana mambo mengi na ndio maana akikutana na mastreka sasa hivi anambia mastreka mtakuwa nyinyi bwana, striker alikuwa mimi mtoto wa Kizalamu. Sijui anaelewa vizuri.
Nakupata mkongwe, nakupata mkongwe.
Huyo namba 9 huyo.
Ndio.
Mohamed bin Dau ndio alikuwa afanya Bin Abadi, bila huyo Bin Abadi sio Bin Abadi. Mwanaume alikuwa na kijiji. Nani kaua? Nani kaua? Nani kaua?
Mohamed bin Dau. Bin Dau.
Bin Dau. Kazi bwana mjua huyo. Huyo kali yako kote. Kafanya balaa, alikuwa anacheza timu yake moja ajiita Depo, sijui Depo Mwananyamala hapo.
Depo moja.
Nitakupa story ya Depo nayo hiyo. Mimi vitu si ninavyo vingi, nakupa Depo na Nondo, nakupa Nondo na Ukwamani, Kikucha nani kaua, Kikucha kafunga Ukwamani, Kikucha kafunga Nondo, chuma moja unaambiwa ngome mila.
Hakuna shida.
Nakupa fence na Nondo, fence ranger na Nondo.
Sasa mkongwe, kumbe una madambala unakaa nayo rafiki yangu.
Nakupa vyote hivyo usiwaze, mimi ndo vitu vyangu.
Mimi mpaka watu wananiambia, "Wewe vipi mbona uende kwa mkongwe chukua madambala?" Unajua wao ndo wananitumaga mimi nakuja.
Vitu mimi ninavyo. Ndo nakuja sikiliza, nimetoka kwenye namba 9 Mohamed bin Dau, striker na Mwananyamala sasa hivi.
Ndio.
Umeelewa kwa makini. Nakuja kwenye namba 10. Kuna mtu mmoja anaitwa Kudra Chobo.
Kudromali.
Kudra Omar Chobo.
Msela wa vibegi nasikia yeye anatembea na vibegi.
Msira wa vibegi. Anatembea na vibegi yule ambaye alikuwa anakimbia kutoka Tegeta mpaka Kaunda kule, uwanja wa Yanga. Mwanaume alikuwa anapita hapa Kawe, unabaki namna hii. Hiyo ngoma Bin Abadi katimia kila idara. Bin Abadi ashikiki. Hiyo namba ngapi hiyo?
Hiyo namba 11.
10,000 wazungu wanaita namba 10 hiyo.
Namba 10 kumbe.
Namba 10 huyo. 10,000.
10,000.
10,000 wazungu wanaita, Wachina wanaita 10,000.
10,000.
10,000. Umeelewa kwa makini?
Ah, nimekuelewa.
Namba 10 nani?
Ndio Kudra Omari Chobo.
Kudra Omar Chobo. Mbaya ukimwona wewe usi kama mafuta bunduki, hajapanga huyo, kajenga akajipata sasa hivi Mwenyezi Mungu kamjalia.
Nasikia yuko Madale huyu jamaa.
Yuko Madale huko yeye. Huyo anapiga mwingi huyo.
Ndio.
Baba anapiga. Kwanza anatoa pasi moja za upendo.
Pasi zake zinaitwaje?
Pasi zake. Nitakutajia. Sasa kutajia kidogo vitu vimetoka.
Ndio.
Nakupa namba 11. Huyo ndio kaondoka na kijiji watu. Na yeye alikuondoka na kijiji chake. Wanamuita Andrew Kalonga.
Andrew Kalonga.
Ninapozungumzia Andrew Kalonga, Andrew Kalonga. Yaani Andrew Kalonga kwenye mpira, Andrew Kalonga kwenye maisha.
Yaani Andrew kaongea kweli.
Kaongea kweli. Andrew Kalonga kabeba vikombe hivi na Tanganyika Packers.
Hivi.
Hivi hapa vimekabeba hivi. Andrew Kalonga kabeba.
Andrew Kalonga
Sema sasa hivi kuna Tanganyika Packers.
amevibebea wapi? Hapa.
Ndio amekuja kuvibebea hapa mwanaume wa kuitwa Andrew Kalonga huyo. Huyo mtu.
Kumbe ndo maana hii picha umeiweka hapa ina maana yake.
Huyo ndio mpaka akapewa mke.
Andrew Kalonga
Andrew Kalonga. Mwaka pesa hapo.
kwa kina Monica hapo.
Kwa kina Monica kapewa mke. Ni siri. Hiyo nakupa hiyo, wewe una hiyo.
Labda siri Zuberi Gongo ndo unanipa.
Nakupa hiyo. Au nani nimekutajia?
Huyo Andrew Kalonga au Bin Abadi.
Andrew Kalonga. Binyaba ndio hao.
Sabu.
Kwenye sabu nauliza sasa. Sabu ndio huyo Atibu Go huyu. Kuna huyu JJ, kuna Osama, kuna jamaa mmoja Mwarabu wanamuita sasa hivi wanamuita Mo Salah hivi anajiona na banaga nyuma huko na bana hivi.
Ndio. Huyu jamaa muda mrefu sana nimemsikia Mo Salah huyo.
Mo Salah huyo. Umesikia? Hiyo namba 11 ndio huyo Andrew Kalonga nimekuja kukwambia.
Andrew Kalonga.
Ukija upande wa sabu kuna mtu mmoja aitwa Mboti.
Mboti.
Mboti Mwarabu mmoja hivi naye anajua mpira huyo, hata huyo kwa ligi ya sabu huyo Mboti. Ukiingia namba jukwaa lote Mboti linasimama. Mboti huyo wa kutoa Mo Salah.
Vanga nje lina nguruma.
Vanga nje lina nguruma Mo Salah na mawe kufuru mwendani. Mwarabu mmoja hivi nywele zake anabana hivi. Huyo kwanza kikaba kijua kwanza ana swali, ndio kufanya balaa lake.
Khamsa salawati.
Wa kuitwa Mboti.
Mboti.
Ukija sabu nyingine kwa mtu mmoja aitwa Damat.
Damati.
Sasa hivi yuko Songea huko.
Bombi Nyumbi.
Mbumbi Nyumbi huko. Wa intake naye. Kuna huyu Inga.
Nayo intake. Wote wako kwenye chombo.
Wote wako kwenye chombo wao Bin Abadi.
Kumbe kuna watu walipata nafasi miaka hiyo wakaingia kwenye chombo mapema.
Bin Abadi alikuwa na watu. Osama bin Laden huyu sasa hivi yuko Sweden.
Usoma yuko zake Sweden huko.
Alikopo Bin Abadi naye. Na Bin Abadi katimia Ali Kidume.
Mkongwe. Tanganyika Peka si ya moto.
Tanganyika Packers ya moto ya moto. Kwa Bin Abadi anagopeka timu zote. Bin Abadi akawa mtu anayemtaka, unaambiwa msiba uombwe. Kwa mtu anataka msiba sasa hivi. Umesikia? Kipindiko Pekasi ya moto. Sijui unaelewa vizuri. Pekasi kipindiko Tanganyika Packers unaona hiki kiwanda hiki.
Hii ya moto.
Watu wana ng'ombe ndio wanachinjwa hapa, makafara yanapigiwa hapa. Sasa hivi Tanganyika Packers imeharibika, Tanganyika Packers kuna makanisa sasa hivi Mwamposa anataka kuchukulia watu mafuta.
Kwa hiyo Pekasi ni ya michezo.
Ya michezo ilikuwa.
Sio mambo ya makanisa.
Sio makanisa.
Ah, kweli mkongwe.
Tanganyika Packers sio ya moto hiyo. Vitu vinaunguruma, unaambiwa Bin Abadi, Bin Abadi kweli.
Hiyo kuna mtu mmoja sababu ya BIN ABAD, mtu mmoja anaitwa Aji Bonge, marehemu sasa hivi mshikaji. Alikuwa hamna, hawana udugu naye yule Aji Bonge.
Au ndugu yake ndo nani yule bonge yule sio?
Jamaa alikuwa anajua sana mpira naye BIN ABAD yao. Mimi ninazungumza BIN ABAD, BIN ABAD kweli. BIN ABAD katimia kila idara hiyo. BIN ABAD na mtu mmoja anaitwa Kali Ongala.
Kaliongala.
Unamjua Kali Ongala?
Hapana.
Kocha alikuwa KMC.
Kumbe alichezea.
Akawa timu ya Ndanda.
Ehe.
Sijui maji maji sijui.
Songea.
Baba wewe Kali Ongala alikuwa wa moto huyo. Kale wa moto anatoka zake Ulaya. Anachimba BIN ABAD kufanya shughuli yake.
Mtu atoka Ulaya anakuja.
Anajua kufanya shughuli BIN ABAD siteka boli unavyokuambia. Kali Ongala unamuona wewe.
Kasi ya moto mkuu.
Pekasi ya moto. BIN ABAD akitembea mdoto anatembea hivyo akija uwanjani. Ganga anakunywa bia kuitwa Sele huyo.
Marhumu.
Marhumu huyo. Mimi ninavyokutajia tunakutajia watu wa mpira na kutajia watu wa boli. Na kutajia timu iliyotishia. Unga Unga kala tano kipindi cha kwanza akatoa timu, anaomba alete tena. Unga Unga mchezaji mkubwa Unga Unga Stamili Mbonde alikuwepo, Gumbo pamoja jamaa mmoja, mtu mmoja anaitwa Kalu pamoja na Six Beti, Six Macho.
Ugomvi ndo unaanza. Wa Msasani yule.
Wanakaa Mbagala Six Beti Mbagala.
Wa Mbagala. Wa Msasani yule anaitwa nani? 69.
Huyu wa Msasani Six Beki yule mkubwa yule.
Battalion.
Battalion. Alafu na Six mwenyewe sasa midfielder mpira kiungo wa boli huyo. Unga Unga anakula ngapi?
Anakula tano.
5. Kipindi cha kwanza usinipazi analia kama mtoto. Huyu mpogo, huyu mpogo huyu.
Ah. Pazi rafiki yake nani huyu? Jonas.
Yule pale mdogo mwingine, pazi mwingine, pazi mkubwa, pazi mwingine mkubwa.
Kuna Pazi mwingine.
Hiyo watu wametimia, unaambia watu wamenuna.
Pazi Unga Unga wote yani.
Kuna wewe asikudanganye mtu. Ugomvi unapofanya ugomvi ushinde. Ugomvi ukifungwa sio mzuri. Hata ngumi hizi kumpiga mtu. Wewe ondoka kinyonge mpangusa makalio ameondoka. Tumeelewana sasa?
Kuelewa nguru.
Nataka nikupe daba la Unga Unga.
Squad ya Unga Unga.
Squad ya Unga Unga nataka nikupe. Jinsi watu wale waleta.